This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, tumeona Chinga amemshukuru Harmonize. Bwana Chinga ameandika ujumbe mrefu, alikuwa na show Dodoma ya chuo kwa chuo. Nadhani umeona, tuliona pale mpaka Wasafi waliposti namna show Chinga alivyokiwasha Dodoma. Na baada ya kuposti show, Chinga amemshukuru Harmonize kwamba Harmonize Konde Boy, nakushukuru sana kwa maana bila wewe nisingekiamsha kwenye majukwaa kama hivi, nakushukuru sana, ulinisogeza, ulinifuta mavumbi nini na nini. Hii unaizungumziaje Chinga kukumbuka fadhila za Harmonize ambaye alimfuta mavumbi, machozi, kila kitu?
Afanye mambo yake, tufanye mambo yetu.
Afanye mambo yake,
Tufanye mambo yetu, hatutaki unafiki. Full stop.
yapige show tu.
Aendelee na mambo yake. Simba tumeshamalizana yeye muda.
Anakumbuka fadhila.
Huwezi kukumbuka fadhila wakati tayari umeshatutukana sana. Kwa hiyo kikubwa sisi tumeshamwambia dua endelee na mambo yake, sisi tubaki na mambo yetu. Kwa hiyo hata kama akiongea akifanya nini, sijui anawadanganya nini mafansi, unamsaidia mtu anayekushukuru, maana yake mmeshatengeneza system kiasi kwamba hamwezi kuvunjiana heshima hata siku mtavoachana.
Kwani bado una dukuduku
Na nani?
na Chinga?
Dukuduku langu mimi na Chinga ni la nini? Tumeshakwambia kabisa Chinga afanye mambo yake, sisi tunafanya mambo yetu. Full stop, usiniingize kwenye majaribio.
Kwani kutoa shukrani kwa Harmonize kuna shida?
Sasa wewe ndo mwandishi ungeposti, kwani wewe ile clip ya show si unayo? Ungeposti ukaandika Ibraah haomba shukrani hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe kazi hiyo usingeweza peke yako mpaka uje kumshirikisha Dingano.
Mbona uzungumze pia kuhusu hilo?
Hiyo kwa hilo no comment. Sizungumzi sana. Afanye mambo yake, tufanye mambo yetu. Full stop. Kwa hiyo akiongea sivyoongea siku lingine usije kwangu kuniuliza maswala ya Ibraah.
Kwa hiyo hutamani kumuona Chinga anamzungumzia Harmonize.
Tuzungumzie ngo zingine za muziki. Siku lingine usije kwangu. Yani nini, yani siku lingine ukija kwangu, si ndio bana? Usije na engo ya huyo mtu. Njoo na engo kama engo zetu tunazopiga miaka yote.
Lakini wale ni ndugu, wamesaidiana, lazima kuna kukumbukana.
Kwenye maisha itabidi ifike kipindi hata ikawa ndugu, kila mmoja atakuwa afanya mambo yake. Wewe unafuatilia ile Sejuk za Sejuk ile ya saa 4 ya Azam TV? Unaifuatilia ile? Kwa hiyo mimi kila ukija nakwambia tulia kwanza mpaka niifuatilie kitu. Iwe marudio iwe imeanza usiku. Sababu ninapenda kuangalia vitu ambavyo ninatoka na kitu baadaye. Sawa. Alpaslan kafa. Kaacha watoto. Lakini wao watoto kila mmoja anataka urais.
Alipasran
Unamjua Alpaslan? Kizazi chake ndio hichi hapa ambacho ni the Seljuk. Sawa? Kamwacha yule Melik-Shah, sawa bana? Kamwacha na yule mwingine aliyechomwa macho yule. Watoto wake. Sawa? Lakini huyu aliyepo sultani anamuona kabisa huyu kaka yake haendi sawa kama mimi kunavyotakiwa kuiendesha nchi. Umeelewa sijui? Akataka kuleta uasi mule ndani. Akamuonya mara ya kwanza, akapinga. Akamuonya mara ya pili, akapinga. Ikabidi yule mzee akafika hatua akachukua baraza la wazee wale wote machifu wale. Anawatia sumu ili waweze kumpindua nani? Sultan ambaye ndo Melik-Shah. Alichokifanya mdogo mtu ndio ujue kabisa lazima ufuate sheria. Sawa? Akamteka, akamchukua, akamleta kwenye kasri. Akamwambia sasa kwa sababu wewe ni kakangu, hii dola kwetu wote, na vyote nilivyokupa wewe hutosheki. Nimekupa kila kitu kwa sababu rahisi tu kama nilokuwa nao mimi au sultani, hutosheki, si ndio bana? Sasa kwa sababu wewe huoni, si ndio bana? Ninachokupatia basi hutakiwi kuona kabisa. Unajua alifanyaje? Mbele ya ikulu pale akachukua moto, chuma cha moto kama kinachofukua panga ile. Sawa bana? Akafinya macho, fye fye. Hakutaka kumuua. Sawa?
alimpa upofu.
Akampa upofu tu. Wewe si uoni? Sasa bora usione kabisa. Fye fye. Chuma kinaendelea, mambo yanaendelea na mambo ya kisiasa na biashara inaendelea. Mfano mzuri hapa mwana wa Kenya.
Wakenya hao.
Mimi nikienda TikTok mpaka muda mwingine najiuliza mbona wanamtukana sana mama yetu? Ushansoma? Wanamshambulia sana Samia, wanamshambulia sana bi mkubwa, wanamtukana sana, kuna picha za ajabu kule sometimes huwezi kuangalia mara mbili. Yaani wanafanya vitu vya hovyo. Ila hii yote kwa sababu gani? Sisi na matatizo yetu yote, lakini sisi tunadumisha amani. Sawa? Wenzetu wale amani hamna.
Kwa hiyo sisi wanaona kama tuna enjoy, wanatuonea gere. Kwa hiyo wanataka kutuvuruga vuruga na sisi ile amani itoweke tuwe kama wao.
Wewe vichaa.
Utoe vichae. Kwa sababu sasa hivi kuna nilichokiona wanemtukana mama wengi wao, si ndio bana? Viongozi wao wamekaa kimya. Wanawatuma wale machawa wao, wanaongea vitu vya ajabu. Na unajua Kenya ni nchi ambayo imebarikiwa kidogo kwenye yani vichwa vyao, maelezo yani ni wepesi sana kudukua dukua vitu. Kwa hilo wamebarikiwa. Kenya, Nigeria, shule wameenda. Kama wenyewe wanavyosema kwamba sisi tumeenda shule, tunaongea Kiingereza vizuri. Sawa, mmeenda shule, mnaongea Kiingereza vizuri. Mbona kila siku mnachinjana? Hiyo shule mmesoma saa ngapi? Hiyo shuleni mwasaidia nini? Sasa tuacheni si mambo mbombo zetu na mama yetu na nchi yetu. Kikubwa sisi amani, haya mambo mengine baadaye. Ndio kitu ambacho Nyerere sisi ametuachia sisi, silaha yetu kubwa sisi ni amani. Sasa Wakenya wanajaribu kutuvuruga. Na nilichopenda hawajibiwi sasa hivi. Watu wako kimya na mambo ya uchaguzi na mambo ya kisiasa. Wao wanatukana wanafanya hivi watu sasa hivi Hata ukienda kwenye view zao, comment zao, sijui follow wao wote, followers wao wanashuka siku kwa sababu washaonekana kabisa hao vuta bange. Wakishapuliza midude yao yule, mama hiyo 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 hiyo, wanaongea ujinga. Si ndio bana? PTV. Sisi tumeshawahi kumtoa mwanasheria hapa akamsaidia kiongozi yote kule. Yaani wao wapo kwenye swala la uchaguzi na kama unavyojua kuanzia Kenya na Uganda kila uchaguzi wao lazima watoane law. Yaani vita, kuchinjana nini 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 kwao ni vitu vya kawaida. Sisi tumeshawahi kuingilia. Magufuli ameshawahi kutoa jeshi kupeleka Uganda. Mkapa ameshatoa jeshi kupeleka Kenya. Yaani tukaingilie uchaguzi wao wao. Sisi tuhusu nini? Yaani tufanye kama hivyo, yaani tufanye kama leo hii huyu Jagwa sasa alikuwa mbunge, awe na kesi, awekwe ndani kama ilivyokuwa Lissu vile. Si ndio bana? Alafu sisi tumtume kiongozi hapa akamsaidia Jagwa. Wakenya watatuelewa? Wakati wao wanadili na Jagwa kutokana na mambo yao waliofanyia. Inakuja clean. Haya, unatuletea jaji mkuu, jaji mkuu mstaafu, mpaka mmemstaafisha maana yake muda wake umeenda. Mnatuletea sisi huku aje kumsaidia Lissu. Hivi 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 wale wa Kenya wako vizuri? Wako timamu? Jaji mkuu mstaafu, maana yake tayari muda wake umeisha. Atakuwa na nguvu gani kuja kumsaidia Lissu hapa? Yule mwanasheria mstaafu anakuwa na nguvu tayari ushastaafu leo, haupo kwenye system, hatukutambui kama wewe ni mwanasheria. Tunakutambua kama mwanasheria mstaafu. Kaa pale uongoze vijana, watoe madini, uwape madini wawe wanasheria wakubwa kama wewe. Si ndio bwana? Unajua vile ndio ilianzia pale. Sasa wewe jaji mkuu mstaafu unakuja kufanya nini? Simba tuna majaji kibao huko natuapishia marais wetu na kila kitu. Walishawahi kwenda Kenya kuingilia vita au ugomvi? Uganda, tena Uganda mara ya mwisho wamechinjana kweli kweli. Sisi tumeshaingilia mambo yao. Na shwari. Sisi tunaendelea mambo yetu na mambo yao. Kwa hiyo na sisi mambo yetu kivyetu vyetu, wao kivyao vyao. Mama safi kabisa. Huwezi kuwaruhusu wafike hapa airport pale wale watu wanakuja kufanya nini? Huu ni muda wa mambo ya kisiasa, muda wa uchaguzi. Subiri uchaguzi uishe, mama achukue mitano yake, njoni msurprise, njoni mtupe nini shukrani. Si ndio bana? Njoni mtupe nini sijui mje kuwekeza, lakini kwa muda huu hatuwezi kusikia la mchimba kaburi wala mpiga zana. Sawa bana? Hatumtaki, yani hatumtaki jirani yoyote. Kama anakuja huku basi aje kwenye mambo yake ya biashara na mambo mengine. Sio anakuja huku kuja kuchochea baadhi ya vyanzo vya uchochezi ili sisi hapa mwisho wa siku sisi maskini wa chini, wewe kwa akili yako mimi na wewe tunaenda
Hapo sasa.
Sasa lazima tutetee nini? Lazima tutetee damu yetu. Kwa hiyo Wakenya tunawaomba radhi. Sawa bana, kama tumewakosea mtusamee. Muacheni mama yetu Mama Samia aendelee na majukumu yake. Shida, raha tumeshazizoea toka kipindi cha Nyerere na Mwinyi. Full stop.
Okay. Sawa, kwa kumalizia kuhusu Chinga kuendelea kutoa shukrani kwa Harmonize.
Swala Chinga no comment. Afanye mambo yake na sisi tufanye mambo yetu. Sisi hatutaki salamu za kinafiki.
Lakini vipi, umemwunifollow bado umemfuatilia Chinga?
Nani? Angalia kule kama anaona. Sasa mimi taje wewe nini hivi hivi nini simu za system zinaingia mimi nafanyaje? Sasa je?
Lakini unafurahi kuona Chinga anaendelea vizuri?
No comment.
Unafurahi kuona Chinga anaendelea kufanya vizuri kwenye muziki?
Yeah. Na fly.
Unafurahi kuona na yani fresh kabisa.
Ana happen fresh, angalia maisha yake, angalia mtaji wake, si ndio bana, mafansi wake. Hivyo lakini kwa utomvulo wa nidhamu kututukana sisi, kutuzalilisha sisi, no comment, afanya mambo yake na Mungu amjalie.
Au sio?
Yes. Muziki unahitaji nidhamu. Wewe umeshamwona Harmonize amemtukana Diamond hata siku moja? Maneno ya nguoni. Kwenye huku kwenye mitandao kwa mambo ya muziki huku sawa. Tunajua kuna chachu chachu za muziki zile. Lakini mimi sijamwona Harmonize ametanua mdomo wake au ametanua kinywa chake anaanza kumzungumzia Kwa mabaya Diamond. Never.
Unakumbuka airport Harmonize
Umeshasema airport ile ilikuwa interview, maana ile ni interview na ameshamaliza naye na ameshamaliza kila kitu. Na pale anatoka Marekani kwenda kupiga show.
Mambo anipe mkono tushindane si na nini?
Mambo ya mkono nini nini kushindana, uchawi si upo? Wewe ulishamwona Harmonize amesema sijui Diamond aliniambia niende huko nifanye hivi nifanye hivi nifanye hivi. Kuna vitu vingi vya Diamond ni Harmonize wameshafanya vitu vingi. Lakini source hapa ni kubwa kwamba sisi beef yetu ni muziki. Mambo binafsi achana nayo. Kwa hiyo si kwetu sisi huyu unatutajia hapa no comment, achana naye afanye mambo yake na sisi mpango wetu na kimpango wake.
Mbona panic sana?
Nadhani tumeshamaliza, time imeisha.
Hasira za nini?
Tumeshamaliza, tuondoke.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.